Julio, yeye anasemaje kuhusiana na maamuzi hayo ambayo yameweza kuchukuliwa leo na bodi ya ligi katika kikao ambacho kimefanyika mapema hii leo?
Mimi nafikiri ligi ya Tanzania ni ligi, kila nchi inacheza kupata bingwa ambaye anawakilisha nchi kwenye Champions League na wengine kwenye njia wanazozitumia kama sisi Azam Confederation Cup kupata timu ambazo zinakwenda kuwakilisha nchi. Sasa hao watu wenyewe wenye mpira wao wa juu CAF wamesimamisha mpaka AFCON, wamesimamisha CHAN. Hivyo unategemea kwamba serikali itasema nini kwenye jambo hilo? Nafikiri mashindano yaliyosimamishwa hayo niliyokutajia ni mashindano makubwa, yaani ligi yetu ya Tanzania ni kubwa kuliko hayo mashindano yaliyosimamishwa ambayo yana mahela mengi na watu wengi wanawategemea. Kwa hiyo ujue kwamba ni kutokana na hali ambayo imesababisha kufanya hivyo ugonjwa wa corona, ndio maana watu wameamua kufanya hivyo. Na hiyo swala la kusema kwamba bodi ya ligi na TFF wamesema kwamba ligi icheze bila wapenzi, inawezekana, lakini kwa misingi ipi? Wakikubaliana vitu fulani ambavyo watakuja kuona kwamba hivi itakuwa havituletei madhara na kutufanyisha kwamba ligi yetu icheze kwa amani na salama, inawezekana, kwa sababu sio tu kwenye swala la ugonjwa, hata kama kuna timu inafanya ukorofi au nchi inafanya ukorofi, sheria ya kucheza mpira bila wapenzi inafanyika. Mfano Egypt kila siku mechi wanazocheza la Ahly sijui nafikiri zinacheza bila wapenzi, lakini kwa sababu walifanya vurugu na ndio maana ikatangazwa ili ligi iendelee au ili mashindano ya kimataifa yaendelee, lazima mashindano yachezwe bila wapenzi ili lililokusudiwa limalizike. Sasa na sisi tunahitaji kumaliza ligi kwenye kalenda za FIFA ambazo ndio tunazozifuata na CAF as well, lakini hao wenye mpira wao wa juu wametuambia tusimame, na serikali ndio chombo cha juu cha mpira. Aliyetangaza ni Mtanzania namba 3 Tanzania, Bwana Kassim Majaliwa, mheshimiwa, kwamba tusimamishe kila kitu. Sasa kama kutakuwa mtu tena anampiga Mtanzania namba 3, nafikiri huyo atakuwa na agenda yake ya sisi.
Na labda sasa kuna eneo watu wanaonekana kuingia na mushkeli kwamba endapo hali haitokuwa nzuri sana kwenye eneo la virusi vya corona, je, kanuni zipo ambazo zinaainisha kwamba kama msimu utaahirishwa bingwa anapatikana vipi? Una experience, ulikuwepo kwenye mpira na unajua mambo yanavyokwenda.
Sasa kwa sababu hilo halijawahi kutokea, labda katika Tanzania ilitokea mara moja tukaduguda wakati akiwa katibu mkuu wa Simba, aliwapa nafasi Simba waingie kwenye Champions League baada ya kutokea matatizo fulani fulani hapo katikati, lakini siyakumbuki vizuri, lakini alitumia pawa yake ya uongozi kuipeleka Simba, wakati wengine huku walikuwa na conflict kama sikosei. Sasa kwa sababu hilo halijatokea kama hilo ambalo Kaduguda alilofanya, siwezi kulitolea maamuzi au siwezi kulitolea maoni yoyote. Hata TFF bado hatujajua kitu gani wanafanya, kwa sababu kwenye kanuni huwaga hawaweki kitu kama hicho, kwa sababu sio kitu ambacho genuine ambacho huwa tunategemea kwamba kinaweza kikatokea. Ni kitu cha bahati mbaya, ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu ndiye amekileta. Kwa hiyo hatima yake inaamuliwa na watu wenye akili timamu zilizotimia. Kwa hiyo kama CAF na FIFA walivyoamua huko, nafikiri watakachokifanya, kwa mfano Uingereza sasa hivi wanaongoza ligi kwa pointi nyingi ni Liverpool. Ina maana ligi kwamba wakisema isimame na wapitishe kwamba aliyekuwa anaongoza kwa pointi nyingi aende, kwa maana ya kwamba awakilishe nchi, basi Liverpool atakwenda kwa maana hiyo, na huku itabidi Simba aende. So far Simba naye ana pointi nyingi kama ambavyo Liverpool yupo, lakini kwenye timu za daraja la kwanza walikuwa juu inabidi aende, wengine watakuja kucheza playoff kwa sababu ndio sheria inasema hivyo, kama itatokea hivyo. Lakini kinyume cha hapo, tusubiri wataalamu ambao wanajua sheria na kanuni nini zifanyike ili mradi kunusuru migogoro na bingwa apatikane kwa uhalali.
Huyo ni Jamhuri Kihwelo. Coach, wewe mtazamo wako ni upi kwa namna ambayo, kwa sababu ukisikia ni siku 30 zimetolewa, unaona mtazamo wako ni ligi zinaweza kurejea kwa siku hivi karibuni ama kuna kitu nakiona mbali zaidi ya hapo?
Bon, problem ni kuangalia statistiki ya dunia mzima jinsi mambo yanaendelea. Kuangalia ile manchi wanaita pays développé, manchi yenye iko na development ya kubwa sana. Sasa vile Faransa, Italia, England, Germany. Ukiangalia namna ile nani inaendelea na vitesse ile speed yenye inabeba wagonjwa na namna wagonjwa wanakufa.
Yeah.
Ukiangalia leo England hapa, unasikia kama kuna kufa coach nani, coach Tigana anasema kuna kufa watu 33 kwa siku hii moja, na nani kunaongezeka kila siku.
Moja.
Huku si Afrika ndio inafika sasa. Unasikia leo wanasema kuna kesi moja, siku mbili inapita inakuwa kesi mbili tatu, siku inakuja inakuwa saba sita. Kwa siku inaendelea na kuongezeka, na ile ndio itaonesha kama mwezi moja, mwezi unaokuja nadhani itakuwa nguvu sana kwa kuweza kuruhusu michezo ianze ichezeke, sinani
Kuhusu shughuli za ligi
shule, watoto waende shule, nadhani itakuwa nguvu sana kwa mwezi unaokuja.
ya shule mwezi unaokuja.
Na kwangu mie naona kama itakuwa nguvu sana hata michezo Kwa mwezi unaokuja kufuatana na speed jinsi manani kuendelea. Na mimi najua ma nchi nyingine Afrika juzi walikuwa na watu wawili, leo biko na watu 7. Unasikia?
Ya, kabisa.
Inaenda sasa na speed yenyewe, mwezi unakuya itakuwa nguvu sana watu wa
Kwa hiyo kuna haja ya kutengeneza plan zaidi, ingawa si kwa TFF peke yake. Inamaanisha kama vilabu ama mashirikisho haya ya taifa husika yanaathirika, maana yake ni kwamba hata michuano ile mikubwa ya CAF, kwa sababu kama CHAN imesitishwa yenyewe ni kwa siku 30, si ndivyo?
Yes.
Plani ya CHAN information inayo, ndio wanatayarisha kuitia mwezi wa 6.
Mwezi wa 6.
Ya, wanatayarisha kuitia CHAN. Okay? Ila hata mwezi wa 6 kwanza kuna miezi mbili. Kwa kutia kusema kama mwezi wa 6 hii miezi mbili ni kusema kama wanapata ile antidote, wanapata ile vaccine ya kuanza kutunza watu, ya kukinga na wana okay? Itakuwa sema waanza kukinga na ile haitakuwa sema moja kwa moja inatembea, wanatuma ile vaccine dunia mzima wanaipata kwa siku moja.
Haiwezekani.
Inawezekana ikafika ikatokea Amerika, Ufaransa, wapi kwanza kule kwanza itakuwa sasa miezi 3 4 wenyewe wakaipate kusa ikuwe Afrika. Wakati ile itatoka kule si huku itaendelea. Itaendelea Na ndio
Itaendelea. Itakuwa changamoto kubwa sana.
Wanasema Mkude aliona mbali.
Mkude.
Mkude wanasema kwa hiyo anahitaji heshima yake.
Bila si Mkude akaamua
Alafu kuna mtu alikuwa, kulikuwa na mapitio, unajua nani haijaripotiwa kesi yoyote Jamaica.
Yana.
Nasema kwani kule wanakula nini?
Vitu kuna nini kule?
Labda vyakula vyao, labda nini? Sijui labda nini kinawalinda kule.
Kimya mpaka leo. Au ndio vitu vyetu vile mwalimu?
Vyakula.
Au Zahera ndio vitu vyetu vile kule nani? Hitimisho ni lipi ambalo unafikiri watu wengi wana kwanza
Labda mimi nikueleze sehemu ambayo una kiu ya kutaka kujua hitimisho. Hitimisho maana yake wengi wanazungumza kwenye nafasi ya ligi itakuweje. Hitimisho liwe nini, kwamba nani apewe ubingwa au la hasha. Bado haliwezi likafanyika lolote mpaka situation mwongozo uko kwenye situation tunaenda nayo. Ndio situation tunaenda nayo. Je, itakomea ili tatizo litaisha kwa muda gani? Time frame inatosha kufanya jambo gani?
Yaani kwa utaratibu kwa watu wenye muono wa mbali. Kwa au inawezekana liko chini ya bodi yenyewe, kwa sababu huwezi kuexpose kila kitu, kwa sababu nilikuwa natarajia kusikia kwamba
Mimi ninaamini kwamba kikao cha leo kilikuwa hakina nafasi ya kuweza kujadili hatma.
ya kujadili nje ya miaka 30, ya siku 30.
Yes, ya siku 30. Yes, kwenye kujadili hatma. Yes, nina story tutazungumza leo hii kuhusiana na wenzetu kule Uingereza.
Yeah. Yeah.
Kesho na kikao cha timu. Si ndivyo?
Yeah.
Vilabu husika. Si ndivyo? Vilabu husika wao wenyewe nao watoe mapendekezo yao. Lakini UEFA ambao walikaa jana, kuna baadhi ya maeneo walikuwa hawajagusa. Aleksander Čeferin jioni hii ndo ameibuka na kusema kitu kuhusiana na mitazamo ambayo ilikuwepo, na anajua kitu hichi kinaenda kujadiliwa kesho.
Ya, lakini Mwalimu Tigana, mimi naona kama kuna kukwepa lawama pia kwa namna moja au nyingine.
Naam.
Siku zote ukitazama watu wa michezo kumekuwa na kauli zile za kutotaka kuingiliwa na serikali, lakini sasa hivi inaonekana kama vyama vya michezo haviendi front line kama independent units, wakati siku zote inaonekana viko huru, havitakiwi kuingiliwa. Nakumbuka miaka ya nyuma hapo kati kulikuwa na masakata mengi tu, nafikiri kwa kujikumbusha tutakuwa tunakumbuka hata vipindi vya kina Mzee Ndolanga, kina Mzee Rage na wengine wengi, mpaka ikafikia wakati inaonekana mambo ya michezo hayaingiliani na masuala ya kiserikali. Kwa hiyo sasa hivi mimi nilikuwa natarajia pengine na wao wangekuwa wanakuja na stands zao kuprove kwamba wao huwa ni independent, lakini sasa hivi inaonekana hata masuala ambayo yako wazi kabisa wanatakiwa watamke wao upande wa vyama, naongelea dunia nzima, imekuwa kama kuna kujiweka pembeni hivi kidogo.
Wanasubiri.
Mfano issue ya timu yetu ya taifa kwenda Uganda under 17, hiyo sidhani kama tulisubiri tamko la serikali, kwa sababu ilikuwa iko very obvious kwamba hali imekwisha kuwa tete. Hata kuingia kambini kwa timu yetu ya CHAN, sidhani kama tulisubiri labda CAF waongea au nani, ni swala ambalo lilikuwa tayari liko wazi. Kwa hiyo sijui nini nafasi ya nani hivi vyama vya michezo in relation tu nguvu za au serikali huwa haitakiwi kuingilia masuala yanayohusiana na pesa peke yake.
Sama, shikilia hapo hapo. Hii ni kipenga, mjadala bado ni mpana. Nipo na kocha Mwinyi Zahera ametulia kimya.
Lake pia la kuzungumza. Nipo na Tiga na Lukinja na Sana na naitwa David Kampista. Tutakuja kumsikia Jamhuri Kihwelo Julio akizungumzia kuhusiana na hilo, lakini pia tutaweza kusikia Yanga wanasemaje, Azam, Shooting na vilabu vingine, Lipuli pia walikuwa na mchezo, wana story yao kuhusiana na kile ambacho kinaendelea mpaka leo. Pita kwenye Instagram yangu ya David Kampista, picha ya Lukinja Tiga na pamoja na Sanga na Mbile kwenye Facebook pia. Wenye Zahera hapana, huko hayupo.